Pangisha mwanafunzi tayari ni kosa la jinai. Kwa hiyo unampangisha mwanafunzi na hosteli iko, tumepeleka magodoro, tunakamata baba mwenye nyumba, tunakamata mama mwenye nyumba, tunakamata mwanafunzi, tunakamata dalali aliyemtafutia mwanafunzi. Kwa sababu gani, Mr. Ulio? Yaani mwanafunzi mzazi anasema hana hela ya kulipia hosteli ya chakula, mwanafunzi anasabu ufa ndani. Mwanafunzi amepanga chumba 8,000, 10,000, 15,000, amenunua jiko, analipa umeme, analeta msomba maji, ananunua chakula. Sasa sisi tukipeleka hosteli hii 50,000, hela ya umeme, hela ya chakula, hela ya jiko, peleka chuo shuleni 50,000 ili waweze kusoma, lakini huku zero haziishi. Kwa hiyo kesho utakuwa na operation ya siku 14. Ile ilikuwa za moto, hizi ni za gesi. Yaani hii ni show ambayo haina mchezo mzaha. Kwa hiyo kuanzia kesho sisi tunaanza hiyo kazi. Tukitoka hapo, tukishakubaliana ni utekelezaji wote. Mheshimiwa Rais hawezi kujenga hostel alafu hostel zinakaliwa popo, na wanafunzi wale asilimia kubwa waliopanga wameolewa, anapelekwa na bodaboda anarudi. Hivi mtu aliyelala muda wa miguu minne atarudi darasani awaze nini? Si anakuwa analala, nisamehe, anakuwa analala anawaza aliyekuwa anatekenywa na bodaboda. NMB nye itakuwa ni aibu, mmetoa mabati 400 imeenda kwenye shule sijui ya Kisarawe, kesho mnakuta mwakani mnakuta shule ya Kisarawe ina zero. Sasa mnasema huyu DC alikuwa anatupiga kile tupeleka mabati ya nini? Si heri tungepelekea mama lishe kule wauzie mwari Kariakoo. Kwa hiyo hiki mlichokitoa kitalipa. Na mimi hapa tumeshakubaliana na maafisa elimu, anaichukua mabati yetu kuanzia diwani, walimu mkuu wa shule, hakikisha tulipopeleka madawati hataki zero. Kama kuna mtu anajua anaenda kuleta zero kwenye shule yake, acha mabati yetu. Hii ni shake before use, ni mkataba. Sisi tumetimiza. Mheshimiwa Rais kwa utendaji wake mzuri, NMB wamekuja kumsupport mambo ya elimu. Kama serikali isingekuwa na ushirikiano mzuri na serikali na taasisi hizi, hao wasingeleta. Na wana maombi mengi. Mimi sio msemaji wa NMB, lakini mimi najua maombi ni mengi mno.
Changamoto za elimu Tanzania kwa benki ya NMB ni jambo la kipaumbele. Hii ni kutokana na ukweli kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha na maendeleo wa taifa letu. Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kusimamia upatikanaji huduma bora za elimu kwa nguvu zote kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mijini na vijijini. Na kwa hapa hatuna budi kuipongeza sana serikali kwa hilo. Naomba tuipongeze serikali kwa makofi. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo makubwa yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, na kwani hizi jamii ndizo zimeifanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo na kubwa kuliko benki yoyote hapa nchini. Kwa niaba pia ya benki naomba niwashukuru sana jamii yote iliyoko hapa kwa kuendelea kuipongeza na kushirikiana na benki yetu ya NMB. Na kwa pamoja naomba tushukuru sana sana. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu katika sekta hii ya elimu, tulifarijika sana na kuamua mara moja kuja kushirikiana nawe ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu kwa jamii yetu, na hususani kwa shule za sekondari na shule za msingi katika wilaya hii ya Kisarawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nina furaha kwamba benki ya NMB tunaenda kukabidhi mabati 400 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 16.